Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Karibuni tena katika channel yetu ya YouTube Chumba cha Siri. Tuna mwendelezo wa somo la ndoa. Lakini kabla hatujaenda mbali, turudi kukumbushana kitu ambacho ni ujumbe wetu wa kila leo. Tutakapoingia Chumba cha Siri, lazima hili neno tukutane nalo. Na nafikiri kila siku tunavyoendelea kukutana nalo, linaendelea kututengenezea kitu ndani yetu. Unaweza usione leo, lakini siku zinavyozidi kwenda utakuja kutuambia ukweli na kuwa shuhuda wa hiki tunachokueleza. Andiko letu au neno ambalo tulipewa na Mungu ili tutembee nalo linatoka kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 22. Unaweza ukaenda mpaka 24, lakini kwa kukomboa wakati, hebu niseme haya ambayo ni machache. Iweni watendaji wa neno na wala si wasikiaji tu. Iweni watendaji wa neno na wala si wasikiaji tu. Watu wa Mungu, hapa tunaingia kujifunza baadhi ya mambo kupitia ndoa zetu. Tunatamani kuona watu mkitenda. Utakachokisikia ukaona kimekugusa na labda ulikuwa ukifanyi kwa namna moja au nyingine, ebu rudi kukifanyia kazi, na ninaamini huwezi ukabaki vile ulivyokuwa. Utatoka hatua moja kwenda nyingine kwa sababu umeamua kulitenda neno la Mungu. Twende mbele za Mungu kuomba kwa ajili ya somo ambalo liko mbele yetu. Mungu wetu na Baba yetu, Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, tunakushukuru Mfalme, tunakuinua, tunakutukuza Jehova. Asante kwa uaminifu wako mkubwa katika maisha yetu. Asante kwa neema yako katika maisha yetu. Asante kwa kuwa wewe ni mwema, unatupenda na si kutupenda tu, unatuwazia mawazo ya wema. Haijalishi tunakutana na changamoto gani, especially kwenye eneo la ndoa, lakini bado mwaminifu, mtakatifu Mungu wetu unatupenda na unatuwazia mawazo ya wema. Tunasogea kwako watoto wako tukiomba utusamehe. Sisi ni wanadamu, unatujua kuna nyakati tunatenda yasiyokupendeza, tunawaza yasiyokupendeza na tunanena yasiyokupendeza. Tunashuka kwako kwa kuwa ulisema maombi ya mwenye haki yafaa sana akiomba kwa bidii, bali maombi ya mwenye dhambi ukatuambia ni chukizo mbele zako. Ndio maana tunasogea kwako tukiomba utakaso. Tutakase, tusafishe. Ulituambia tukiziungama dhambi, wewe ni mwaminifu na wa haki, utatusamehe wala utazikumbuka tena. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya msamaha ambao umeuachilia kwetu. Asante kwa ajili ya Roho Mtakatifu umetupa, yeye ni kila kitu kwetu. Aendelee kuwa pamoja nasi na akaseme na sisi kwa namna ya ajabu, na zaidi ya yote atufunulie yale ambayo Baba tunayaleta mbele zako kwa ajili ya watoto wako na watumishi wako ambao Baba wanatutazama. Mungu, tunakushukuru kwa kuwa neema yako itaendelea kutufunika. Tunakushukuru kwa kuwa na watoto wako ambao wanatutazama kwenye kipindi hiki watapokea cha kwao, na tunaamini tunapofundishwa kama ambavyo ulituambia imani huja kwa kusikia. Tunasikia nini? Habari za Kristo. Basi neema yako itushukie watoto wako tulioko chumba cha siri, ili tunapoendelea kujadiliana au kuongea au kufundishana kwa habari ya ndoa, tupokee uponyaji, ndoa zipone, na ndoa zikipona kanisa limepona. Ndoa zikipona taifa limepona, na kila mahali patakuwa salama, kwa sababu ndoa zote zitakuwa na furaha na amani. Tunaamini Mungu uliyetuambia tukuite, nawe utatuitikia. Basi utusikie katika eneo la ndoa, utuponye na uponye ndoa zetu, ili kesho na kesho kutwa tuendelee kukutukuza na kukuinua. Asante Mungu kwa sababu sikio lako si zito wala lisiweze kusikia. Basi tunaamini kabisa tunaposogea kwako na kukuita utatusikia na utatujibu sawasawa na mapenzi yako. Ni katika jina lipitalo majina yote, jina la Kristo Yesu uliye Bwana na Mwokozi wetu, Baba tumeomba na kuamini. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana.
Amina. Amen.
Irene, nina swali ambalo natamani kukuuliza na ninaomba neema ya Mungu itusaidie, kwa sababu kwenye eneo la ndoa tumekutana na changamoto nyingi. Imefika mahali watu kukata tamaa na wengine kusema bora niache liwalo na liwe. Na kama tunavyojua maandiko yanatuambia Mungu anachukia kuachana, lakini mtu amefika huko, ina maana Mungu kamweka pembeni, kaamua kwenda yeye kama yeye. Mungu atusaidie tuweze kusimama kwenye hili eneo vizuri. Andiko letu linatoka kitabu cha Mwanzo 2:18.
Neno linasema si vema mtu huyu awe peke yake, bali nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Na maana we mwanandoa, mwanamama ni msaidizi wa huyo baba ambaye hakutakiwa kuwa peke yake. Tunarudi kwenye somo letu la leo. Somo letu la leo lina namna ya mahojiano. Kwa hiyo tunaomba mtazamaji utembee pamoja na sisi ili utoke na cha kwako. Kama tulivyotangulia kusema, neno la Mungu halidondoki bure. Huwa lina jambo linaenda kufanya, huwa lina jambo linaenda kutengeneza. Kwa hiyo lisidondoke bure kwenye maisha yetu, kwa wewe ambaye unatutazama. Karibuni twende pamoja, tunaamini kuna cha kwako utaondoka nacho. Bwana asifiwe. Hili ni kwa nini ndoa nyingi hazina furaha na amani? Kwa nini ndoa nyingi hazina furaha na amani? Wakati maandiko yametuambia toka Mhubiri 9:9, uishi kwa furaha na mke umpendaye siku zote za maisha yako. Hili ni neno la Mungu. Uishi kwa furaha na mke umpendaye siku zote za maisha yako. Sasa leo sina uhakika sana kama hii furaha ipo. Kwa nini hichi kitu kimejitokeza? Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi ninavyojua katika changamoto katika ndoa nyingi, furaha imekosekana, kumeingia ugomvi, kumeingia mafarakano ama kutengana. Naweza kusema upendo umekosekana. Yaani wanandoa sasa hivi hatuna upendo wa kweli katika ndoa zetu, kwa sababu kwa mfano mimi hapa, mimi napenda kupendwa. Yaani upendo ni kila kitu, lakini leo hii usipompenda mwenzio, huwa una hakika kuna kitu kitatokea ambacho sio kizuri kabisa. Lakini unyenyekevu pia, usipokuwa mnyenyekevu.
Kabla hujaenda mbali, wewe unapenda kupendwa. Je, wewe unapenda?
Napenda ndio, napenda.
Unapenda?
Ndio maana mimi ndoa yangu hujaisikia, hujasikia mashtaka popote.
Amina.
Lakini isitoshe wewe ni mama yangu, ingekuwa ni mashtaka yangeanzia kwako. Kwa hiyo kama napenda kupendwa, na mimi pia napenda yamkini kumpenda mume wangu ili pia naye apate amani. Tukipendana, amani inakuwepo kwenye ndoa.
Hakika, hakika.
Ukiwa na upendo, hutakuwa muongo kwenye ndoa yako.
Hakika.
Kwa sababu nikiwa sina upendo, nitakuwa na vitu vingi ambavyo nimeviingiza ndani ya moyo. Nitakuwa muongo, na ni kukiingia uongo, athari ya uongo inajulikana. Yaani mtaarabu. Yaani kutatokea vitu ambavyo sio vizuri. Kwa hiyo msingi kabisa, msingi mzuri kwenye ndoa zetu, cha kwanza ni upendo. Pili ni uaminifu. Kuwa mwaminifu kwenye ndoa ni kitu cha msingi pia sana. Si kama nimejibu swali langu vizuri.
Amina. Nakushukuru, nakushukuru. Umesema unapenda kupendwa. Nafikiri wanawake wote ulimwenguni tunapenda kupendwa. Ila sasa
Lakini shida ya tuseme wanaume wengi katika ndoa wana tuseme si tusemeje, au katika kutokea ukorofi au kumkasirisha mwenzako, neno la msamaha huwa ni gumu. Wanandoa neno la msamaha ni gumu sana, lakini neno la msamaha lingekuwa lipo kwenye ndoa zetu, ndoa zisingekuwa zinataharuka namna hii. Lakini mtu yuko radhi yaani atafute hela akanunua kitu cha gharama kumletea mke wake, au kutafuta hela, yaani kumfurahisha kwenye kitu ambacho anakiona katika macho ya nyama.
kuletee bahasha, kuletee kitenge,
Lakini mimi naweza kusema upendo wa kweli wa kumfurahisha mke wako ni kumuomba msamaha. Lakini yani kutamka tu nisamehe, nimekosea, sitarudia tena.
kutamka nimekosea, nisamehe.
Lakini wengi hawako tayari kutamka nisamehe. Sijajua huwa wanasikiaga mzigo gani katika ile eneo. Yaani wanaume wengi kutamka neno. Mimi namshukuru Mungu, Mungu amenipa neema ya kuombea watu, lakini kila mtu ana jambo lake. Lakini unaweza kujikuta na kesi ya mwanandoa, ukija kuitafakari sana utagundua kwamba hapa unyenyekevu umekosekana. Kilichozidi pale ni mdomo, maneno mengi kwa mke, Lakini kilichozidi kwa baba pia ni ukali, maneno magumu. Kwa kila mmoja ana la kwake.
Jeuri ana la kwake. Kwa hiyo vikiungana inakuwa ni vita, vurugu.
Yaani sasa ili uliweke sawa hapo. Lakini ukiangalia nikagundua kumbe kwenye habari ya unyenyekevu, kwenye habari ya kuomba msamaha, haina cha habari cha mtu mzima wala haina cha kijana. Hiyo ni roho ambayo inaweza kuwa iko ndani ya mtu. Kwa hiyo unaweza kujikuta sasa kuna muda kuna ndoa, yani kiasi kwamba mimi ndo ninaweza kaa ndo mtoto wao nitakuwa nipeleke mashtaka kwao. Alafu sasa mashtaka hayo ndo sasa yanakuja kwangu mimi. Sasa nikasema hichi si yani kitu ambacho ni kigumu. Lakini nikasema Mungu katika Yeremia amesema umenipa mamlaka, nami naomba nitumie mamlaka yako. Namshukuru Mungu alinisaidia na ile ndoa ikakaa vizuri.
Amina.
Kwa hiyo Mungu atusaidie tukawa na unyenyekevu, hata sisi wanawake tuwe wanyenyekevu.
Amina. Amina. Bwana asifiwe.
Amen.
Umetuambia vitu vingi. Yaani mpaka hapo nahisi kama moyo wangu unaanza kufurahi kwa sababu napata kitu. Unyenyekevu ni kitu kikubwa sana. Na upendo ni kitu kikubwa sana. Kitu ambacho naweza kusema kwenye maandiko, wanaume wameagizwa kupenda na wanawake wameagizwa kutii. Wanaume wameagizwa kupenda. Enyi waume wapendeni wake zenu, na enyi wake watiini waume zenu. Ina maana hapa huu upendo tunaosema sisi ni ule upendo wa tunda la Roho, kwamba Mungu ametuagiza tupendane, ni upendo ule wa kimapenzi, tupendane. Ila katika hali ya kawaida, kama ulivyosema, unapenda kupendwa, mume wako akupende, yani ndo raha ya kwanza unayoipenda hapa duniani. Nafikiri hata mimi siko mbali na wewe, nafikiri hata mwingine, kwa sababu mimi haya maswali huwa nawauliza wanawake wengi, unatamani mume afanye nini kwa?
Amen.
Yaani nimekutana na jibu ambalo ni kama majibu ambayo watu wameyatoa huko. Kumbe wanawake tunapenda kupendwa, na tukipendwa tutakuwa na raha, na tukipendwa hatutakuwa wajeuri. Wakati mwingine tumeinua ujeuri na kwa sababu huoni pendo likidhihirika kwenye maisha yenu ya ndoa. Kwa hiyo kitu hapa kinachotakiwa baba, jamani, sisi tunawatii, lakini mtupende. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa leo hii furaha imekosekana, tufanyeje kuirudisha hiyo furaha ambayo tumeambiwa uishi kwa furaha na mke umpendaye siku zote za maisha? Siku zote, ina maana toka mlipooana mpaka ile siku ambayo mmoja ametwaliwa na mmoja amebaki, au mmetwaliwa nyote. Hii furaha tunafanyaje, Irene, kuirudisha kwenye ndoa?
Kama andiko anavyosema hapa Mwanzo, kama ulivyotuambia Mwanzo 8:18 na Mwanzo 2:18 anasema Bwana Mungu asema hivi, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Unajua bado tuna kazi kubwa sisi wanawake, kwa sababu tumeitwa wasaidizi katika ndoa au katika huyo mume ambaye Mungu amekupa. Kwa maana hiyo, ili usaidizi huu si usaidizi wa mwilini tu, ni usaidizi hadi rohoni. Kumbe kuna nguvu kubwa ametakiwa tuitumie rohoni kwa ajili ya kumwombea huyu baba, kumtengeneza katika ulimwengu wa roho, Mungu aseme naye.
Amen.
Lakini pia katika kurudisha pia furaha, utakuwa pia wajibu wako kama mwanamke. Na tusema ukiwa na upendo, upendo unazaa vitu vingi sana.
Yes.
Lakini ukiwa na upendo utampikia huyo baba chakula kizuri, utamjali,
Kama kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 13. Anatuambia upendo unaficha mambo mengi, au hesabu mabaya. Au tafuti mambo yake.
utamtamkia baraka, utamwombea hata akiwa safarini, yani uko naye kiroho, uko nyumbani lakini unajua huyo mtu unasafiri naye.
Unasafiri naye, unasafiri naye.
Kwa hiyo kuna faida kubwa sana, ndio maana nasema kuna kazi ya kufanya, kutengeneza upendo, kurejesha upendo. Upendo ni wewe mwenyewe kurudisha, yani amani ni wewe mwenyewe kurudisha kwenye malango yako.
Amina.
Lakini sisi wanawake tunakosea, tunaenda kutafuta amani katika madhabahu ya waganga wa kienyeji. Mtu anakuambia mume wangu ananipiga, mume wangu ni mkali, mume wangu ana mwanamke nje, mwanamke badala ya kupiga goti kumwambia Mungu, anachukua hatua kwenda kwa mganga wa kienyeji. Na maandiko amesema amtegemea mwanadamu afanye nini?
Amelaaniwa.
Amelaaniwa. Unaweza kujikuta sasa huyo unaenda, mbona ni mwanadamu na kitu kipi ambacho kinaweza kufanya nini kukusaidia wewe ndio kaka sawa.
Mbona ni mwanadamu? Hakipo.
Eti kukusaidia kukupa labda dawa, labda sawa, labda ya kumfanya ale, kumfanya labda aoge, na anaweza kala, anaweza kaoga, anaweza kujikuta. Na wapo, naamini wapo ambao wameenda kwa waganga wamemaliza hela, lakini bado hiyo shida ipo.
Mwanaume yuko pale pale.
Hiyo shida ipo. Lakini ukajitambua, hivi mimi ngoja, hebu mimi ngoja kwanza. Hebu kwanza mimi nijitazame, hivi mimi ni wa namna gani? Hivi mimi mwenyewe niko sawa kweli? Yaani ukijitambua, kajirudi mwenyewe, ukatengeneza msingi wako mwenyewe, ndipo unamtengeneza baba. Amani narudi. Kwa sababu sasa ukijikuta kwamba baba ni mkali, labda anakunywa, na wewe ni juu, unaanza kushindana, basi kama ndio hivyo na mimi naanza kunywa, kama nimelewa na mimi nalewa, kama si nini nini, yani
Nyote mnakuwa hivi. Watoto wa mjini wanasema anamwaga ugali, mimi namwaga mboga.
ehe, hiyo sio kitu kizuri.
Sasa sio kitu kizuri. Sio kitu kizuri.
Huwezi kushindana.
Yeah.
Wewe nenda rohoni, acha pambane mwilini, lakini iko siku atarudi, atatii na yeye atagundua kumbe nina mke mzuri.
Atarudi. Atarudi. Amina.
Pamoja na kumpiga jana bado amenipikia. Pamoja na kumwambia maneno magumu amenipigia.
Ameninyoshea nguo.
Pamoja amenifumania bado anapumzika.
Ameniwekea maji ya kuoga. Bado ana
Atahisi sasa kumbe mwenye siko sawa, atarudi, lazima atatengeneza. Kwa hiyo Mungu awatie nguvu wanawake ambao wako kwenye ndoa na wale ambao wanategemea kuingia kwenye ndoa. Lakini kuna yule anaishi bado hajafunga hata ndoa, anaona kwa sababu labda mimi sijafunga ndoa. Hamna. Simama ndoa hiyo, kwenda madhabahu. Nani wachache wanaume kuchukua hata tukafunga ndoa ni vigumu sana kuanzisha wao.
Taka moyo, taka moyo.
Yaani wewe mwanamke unatakiwa bidii, omba omba, nenda kwa unyenyekevu, mwambie kwa unyenyekevu.
Omba, omba, mwambie Mungu haya maisha sio.
Hiyo habari ya kufunga ndoa itakuwepo.
Hapa niko nazini tu, haya maisha sio. Utoke huko uende kwenye ndoa. Asante mtumishi, barikiwe. Swali lingine, tunapojiangalia, chanzo kikubwa cha migongano au mivurugano katika ndoa. Tukijiangalia, mimi mama na baba, wewe na baba, yule na yule, kwa sababu katika huduma hii tumekutana na wanandoa wengi. Amekuja mwanaume, amekuja mwanamke, na tumewasikiliza. Mimi huwa na tabia ya kuweka rekodi, yaani huwa na virekodi vyangu tu vya nini kujua, yaani vinipe kati ya watu 10 niliohudumia, hawa wanaume walikuwa changamoto zao ni zipi na wanawake ni zipi, na nikiangalia hapo nani ana shida na nani angalau ana nafuu. Kwa hiyo huwa nina takwimu zangu ambazo wanaziangalia. Tukijiangalia, yani nani mwanzilishi hasa wa migogoro na mivurugano kwenye ndoa, tukijiangalia, na ni nani aliye sana? Okay, anaweza akawepo, lakini sana. Naeleweka vizuri? Asante, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Swali ni gumu, lakini Yesu atatusaidia.
Sisi Bwana atakusaidia kulijibu.
Kwa sababu sisi wanadamu kila mmoja na jinsi Mungu alivyomuumba, na kila mmoja pia na moyo wake, na kila mmoja pia na tabia zake. Tofauti inaweza kawa labda mwanamume ndo ameanzisha ugomvi kwenye ndoa yake, na ugomvi unaweza kuwa si wa kelele, sio kumpiga, ni kutokuwa mwaminifu kwenye ndoa, yamkini ametoka kwa mwanamke mwingine, yamkini pia amekuwa pia yani ana tusemeje, ana ubaili pia hata kwenye ndoa. Unajua usipotunza pia familia ni chanzo cha mgogoro.
Tena ni kosa kubwa. Hata Biblia imesema asiyetunza wa kwake ni mbaya. Biblia imetuambia.
Kwa hiyo unaweza kujikuta tu huyu mama anapata tabu kwenye familia, yamkini na yeye hana chochote kile ambacho anakitegemea kupata, hana biashara na nini. Unapomwachia hela ndogo pale anasikia maumivu kwa sababu yeye ni mwanadamu na atataka kufika vizuri kama wanawake wengine. Huo na hakika hicho kitu pia ni msingi ambao utamtengenezea maumivu, mzigo ndani yake, atabeba, mwisho wa siku akiamua kukitoa ama kuitapika hakutakuwa kuna amani pale. Lakini pia uaminifu, yaani ukikosa uaminifu kwenye ndoa bado tunasema pia ni msingi mbaya kuharibu ndoa. Upendo pia bado endelea kurudia. Ukiwa huna upendo bado pia ni msingi mbaya kuharibu ndoa.
Turudi. Nani chanzo kikubwa cha uharibifu wa ndoa? Baba, mama? Nani aliyesimama sana kuvuruga ndoa kati ya ndoa ambazo umekutana nazo?
Mimi naweza kusema kwa jinsi ninavyowaza na jinsi nilivyo katika Safari yangu ya maisha nilikopita mpaka nimeingia kwenye ndoa mpaka nilipo, naweza kusema cha kwanza anaweza kuwa mharibifu kwenye ndoa, anaweza kuambia mwanamke, kwa sababu wanawake wengi hawana uvumilivu. Yaani ukikosa uvumilivu unaharibu ndoa. Lakini pia hata baba pia nanyoa anachangia kwenye habari ya swali lako lilikuwa nasemaje?
Nani mwanzilishi wa mgongano, vurugu?
Kwenye habari ya uanzilishi. Inaweza kawa yeye amelianzisha, lakini kulianzisha kwake, yani hakuna mtu anaweza akajua, ila wewe unajua huyu ndio amelianzisha. Sasa wewe katika kulijua ama katika mapokeo, yani kulipokea wewe kama mwanamke ndani umelipokea vibaya kiasi kwamba mpaka ukaanza kuleta hii vurugu ya aina yote. Lakini ungekuwa umeipokea kiroho, ukalifanyia kazi, ukamsikiliza Mungu, ninaamini kabisa kusingetokea huo mtaruko.
Hapo hapo umenikumbusha kitu. Kuna baba mmoja alisafiri kwenda mkoa fulani, alienda kikazi. Kwenda kikazi kule akakutana na mtu ambaye ana ndugu yake wanafanya kazi ofisi moja. Sijui nimeeleweka? Sasa yule baba yule kule mtu akasema, jamani, nina zawadi ya ndugu yangu mpelekee, huwa kuna vipaseli anamtumia. Sasa yule baba akamwambia, basi utaniletea hata kesho kwa sababu bado tunamaliza semina ndani ya muda fulani. Ile zawadi ilikuwa ni brezia. Kwa yule baba akachukua ile, yule dada alipotoka nayo nyumbani kwake na alimpa pale walipokuwa wanafanyia semina. Aidha ilikuwa kwenye kibahasha kidogo, akampa yule baba akatumbukiza kwenye mfuko wake aliyosafiri nao. Amekuja akawa amesahau kabisa kumpa yule mwenye zawadi yake. Yule baba kilichofanyika, mke wake wakati anatoa vitu kwenye begi akakutana na hiyo brezia. Akamwambia, utaniambia. Utaniambia.
Begi amekuja nayo kutoka safari.
Amekuja nalo toka safari, ampelekee ndugu yake ambaye wako ofisi moja.
akapewa zawadi na mtu ampe.
Ni zawadi ya brezia. Baba yule akawa amesahau kuitoa na kumpa yule dada. Unaona? Kilichofuata hapo, mwanamke anambia, siwezi kuelewa. Huyu ni mtu ulikuwa naye mpaka ameacha brezia kwenye begi lako, ulikuwa naye.
Kwenye begi.
Mwanaume kajitetea, kajieleza kwa namna zote, mama hakuelewa. Kilichokuja kutokea, umeongea neno ndio maana umenikumbusha hiki kitu. Kilichokuja kutokea, yule baba akaanza kuumwa kidogo kidogo. Kwa hiyo mwanamke alikuwa ni maneno, hakuishia hapo. Aliendelea kumuumiza, kumuumiza. Lakini baba anachoongea ni ukweli. Kapewa kitu tena, akamwambia basi nikupe namba za yule mtu aliyefanyaje. Mimi breza nilisahau kufanya nini, kumpa huyo dada. Mwanamke hakuelewa. Yaani kama vile alikuwa anatafuta sababu ya kurarua ile ndoa. Yule baba amepata shida ya sukari. Sijajua, ni muda mrefu sijawasiliana naye. Amepata shida ya sukari kupitia kitu kidogo. Ina maana mtu wakati mwingine mtu anaweza akakueleza kitu. Unajua uongo pia huwa una tabia ya kukaa usoni hapa. Naweza nikaa nakwambia kitu ukajua Beatrice ananidanganya.
Hapo ukiona mwanamke wa namna hiyo hajawa na utulivu. Kwa sababu ukiona kitu hapo kajibiwa, basi jipe muda, muomba, muulize Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu ana majibu ya kila kitu.
Okay. Ehe.
Yaani atakwambia tu kwamba ni ndio ama sio.
Kwamba hiki kitu ni hivi au hapana.
Utulivu pale hamna. Ndio maana narudi nasema chanzo kikubwa pia katika tusemeje
Ndoa zetu
kwenye ndoa zetu bado naweza kusema utulivu hatuna.
utulivu hatuna.
Hasa sisi wanawake hatuna utulivu. Tuna habari ya kukimbilia mwilini, si nini. Yaani unaanza kuhukumu kitu ambacho huna hata uhakika nacho. Yaani inaweza kaleta.
Inawezekana mwenzako anakueleza jambo kwamba imekuwa hivi, imekuwa, lakini wewe hutaki hata kumuelewa. Sasa umeinua mpaka sukari. Ni changamoto kwa afya ya familia.
Sasa ndio upendo hapo unatoweka sasa, amani inatoweka. Baba akija ndani huna time naye.
Yani ameshakuralua.
Kwa sababu ukiwa umemtoa kwenye akili hata kupika hutaweza kumpikia, atapikiwa na mtu anataka ataletewa. Na baba wanapenda kula chakula kizuri, wanapenda kula kupikiwa na wake zao. Kwa hiyo unaweza kujikuta kuna kitu kibaya umekiingiza kwenye ndoa.
Kimezalishwa.
Baba bado ataenda kutafuta mtu ambaye atataka kutuliza akili yake.
Kwa sababu wewe ndo tayari akili imesha.
Kwa sababu watu wengi wanasema kwamba amerogwa, ndio maana amehamia kwa fulani. Hajarogwa.
Chanzo.
Humu ndani upendo hamna, anatafuta kupendwa.
Moto unawaka.
Wanaume wako kama watoto, samahani, naomba mnisamee, mngine nitumie lugha ngumu. Lakini wanaume wako kama watoto. Na ilivyo ndio hivyo ilivyo yeye mwenyewe. Yaani wewe tu, wewe jifanye, wewe mfanye tu kama mtoto humu ndani. Weka tu bembelezo, pika vizuri.
Ndio maana wanapenda kubembelezwa.
Nenda Yes, uone kama utagombana yule baba. Hawezi kugombana naye.
Kwa hiyo sisi hatujajua mbinu za kivita kwa ajili ya maisha ya ndoa. Lazima tuzitafute. Kwa hiyo tuwabembeleze. Mwanaume anapenda kubembelezwa jamani, tuwabembeleze, si ndio?
Kabisa.
Barikiwe.
Amen.
Nikuulize swali lingine. Je, mtu akitambua amekuwa chanzo cha ndoa yao kupata changamoto? Na nielewa vizuri, akitambua mimi ndo chanzo. Hii ndoa imeingia mpasuko, mimi ndo chanzo. Ana uwezo wa kurudi na kuomba msamaha kwa mwenzi wake? Mtu akitambua kama yeye ni chanzo cha mgogoro huo uliokuwepo, kama ambavyo huyu wa Brezia ambavyo kama akili yake ilimwambia ametambua kwamba yeye ndo chanzo, kwa sababu nyumba ilikuwa vizuri, Brezia tu imeleta shida na baba anajitetea hii Brezia ya mtu. Haya, huyu anaweza kurudi kwa mwenzi wake akaomba msamaha na mwenzi wake akawa
Msamaha unaweza ukawepo ama usiwepo, na ukiwepo msamaha utachelewa tayari athiri, yani kuna vitu vibaya vimejitokeza hapo katikati.
athari imeshakuwa kubwa.
Lakini kama unavyojua sasa hivi neno la msamaha kwa watu wengi yani ni ngumu sana. Labda naweza kama mara nyingi mbaki kwa wanawake na anaweza kaomba msamaha kwa ile hofu mali tu lipite kumnyamazisha baba, lakini sidhani kama anaomba msamaha kutoka moyoni kabisa.
Ya, la mdomoni ni msamaha wa mdomoni.
Lakini baba pia anaona kama nikiomba msamaha nitaonekana mjinga mjinga sio kwa huyo mwanamke. Yaani huwa pia ngumu sana, ngumu sana kuomba msamaha.
Nitajishusha thamani, nitajishusha thamani.
Anaona kama atajishusha thamani, lakini mimi nachosema yani neno la msamaha ni kitu kizuri sana. Ni msingi mzuri kutengeneza jambo jipya kwenye maisha yenu.
Amen.
Ama tuseme ni kama vile silaha kuzuia, yani kama vile ni ulinzi tuseme neno la msamaha ni ulinzi, kitu kibaya kisiingie au huyu mtu asiumie moyo. So inapelekea baba paka anaumia kwa sababu ile kitu inamachi kitu bado kinaendelea kupiga kelele ndani ya moyo wake, mwanamke bado hajamsamehe, anaendelea kumhukumu. Sasa mwisho wa siku sasa ndio magonjwa na yanaingia, sukari zinaingia, huko anaanza kufanya kazi. Ni kitu ambacho kwamba kuanzia mwanzo hapo angenyamaza, angemwambia basi nisamehe, yamkini nimekuhukumu vibaya. Hicho kitu kisingetokea mpaka hapo. Yaani kusingetokea kabisa.
Okay. Kwa hiyo kuna
Lakini inapelekea athari kubwa sana kwa na watu kutafuta amani nje. Mwanamke atatafuta kupendwa kama nilivyosema, kwa sababu watu wanapenda kupendwa, yamkini wanawake wote wanapenda kupendwa kama mimi.
Ni wote, ni wote.
Kwa hiyo sasa upendo ukiwa hamna ndani, kila siku ni kutukanwa, ugomvi, kupewa amani, wewe una hakika kuna mahali utaenda kutafuta huo upendo. Lakini baba pia hana upendo humo ndani, wala apikiwi, hafanyiwi kama baba, na yeye atafanya nini?
Naye ataenda kuutafuta. Kwa hiyo nyote mmerarua ndoa.
Yes. Kwa hiyo yuko huku yuko huku, mwisho wa siku unaweza kukuta kabisa kwamba tayari mauti ipo kwenye ndoa. Lakini kuna wengine unakuta wana kiburi, wanapopendwa wanaamua kung'ang'ania. Na ushuhuda mtu mmoja, naomba pia Mungu anisaidie sijikuta nimetaja mkoa wala jina la mtu. Ni kwamba ameingia kwenye ndoa akajikuta kwamba ameona anapendwa zaidi nje. Kwa hiyo huyo mtu alikuwa hajaoa, akamzidi akili kwamba kumchochea avunje ndoa yake iweze kumuoa. Ikaenda mpaka akafanikiwa, huyo kavunja ndoa yake na akaingia kwenye ndoa nyingine mpya. Lakini kwa bahati mbaya hakuchukua hata miezi 6, huyu mume akafanya nini? Akawa amefariki. Huyu ambaye ni mume mpya sasa akawa amefariki.
Okay.
Kwa hiyo katika kufariki akarudi kuleta ugomvi kwa mume huyu wa zamani, akamwambia umemroga. Kwa sababu yeye mwenyewe anajua kabisa alitoka, yeye ndo aliyoforce kwenye ndoa yake akatoka. Kwa hiyo anahisi kama huyu mwenzie bado anamfuatilia, akamroga huyu. Lakini nikasema yani kuna kitu kikubwa sana ambaye nitakuwa, yani Mungu atusaidie, au kuna elimu ambayo nitakuwa ipatikane kwa wanawake, kwa sababu hivi vyote hivi ni mwanamke.
Tufundishwe.
Kwa hiyo maana neno la Mungu anasema mwanamke mjinga huvunja nyumba yake peke yake.
Yes, kwa mikono yake.
Ndio vitu kama hivi. Kwa maana sasa nikajiuliza swali. Mtu kama huyo ataanza sana kujipendekeza tena kwa huyo mume wa kwanza kwa ajili ya kutaka kurudi. Ni kitu ambacho ni kigumu na hiyo mara nyingi vinatokea. Kumevunjika huku anataka tena kurudi kwa thamani. Ni kitu ambacho ni kigumu sana sana.
Mungu atusaidie wanawake.
Kabisa.
Mimi nikuulize swali.
Unafikiri wanaume wanapenda nini kutoka kwetu?
Maswali yangu, majibu yangu yataendelea kujirudia kwa sababu maswali yako leo umeandaa ni magumu kweli kweli. Na watazamaji tusaidiane kwenye hayo maswali. Kama una swali pia unaweza kaandika message hapo kwenye hizo namba zetu. Unaweza kapa una majibu mazuri kujibu kumsaidia na huyo mtazamaji mwingine.
Wengine.
Swali lako lilikuwa unasemaje?
Nini wanaume wanachopenda sisi wamama tuwafanyie? Yaani mwanaume anapenda nini kwa mke wake?
Yaani msingi, yaani swali linakuja pale pale, mwanaume anapenda kupendwa.
Kupendwa.
Anataka kupendwa au anapenda kupendwa na kuheshimiwa.
Kuheshimiwa.
Yaani wanataka mwanamke wewe umtii, yaani uonyeshe heshima kwa mume wako. Lakini wanapenda kula pia vizuri.
Kula vizuri.
Wanapenda kupikiwa.
Ina maana wamama tupike vizuri.
Wanapenda kupika vizuri.
Sasa na leo hilo eneo wamama tuko sawa kweli?
Kwenye eneo la kupika, wanawake wengi wako busy, sijui tuseme, na wenyewe wanasema wanaongeza nguvu kubwa kutafuta. Wanajikuta sasa muda pia unawaacha. Naweza kuwa kuna mwingine anapenda kumpikia mume wake lakini muda haumruhusu kupika. Lakini kuna mwingine ni roho ya uvivu imeingia kwa sababu tu ana binti wa kazi. Kwa hiyo chakula kiwe kibaya kiwe kizuri, twende kazi. Kwa hiyo sio kitu kizuri. Kuna mmoja nilimuuliza sijui kulikuwa kuna story tulikuwa tunaiongea. Nikamwambia ni muda wa kupika, naenda kupika. Akaniuliza kwamba na msichana wa kazi, nikamwambia eh, nikamwambia. Akasema sasa msichana wa kazi anafanya kazi gani hapo? Umemleta mjini kufanya kazi gani? Nikamwambia kwa nini unasema hivyo? Kama anataka kupika. Nikamwambia ni chakula kupika. Ni kweli anataka kupika, lakini anaweza akapika akaishia kwenye chakula cha watoto wangu. Mimi chakula cha mume wangu nampikia cha kwake peke yake.
Mwenyewe.
Kwa sababu naweza kujikuta nimechelewa.
Yes.
Sasa nikichelewa na maana nitasababisha na watoto hawakuchelewa kula. Kwa hiyo dada anaweza kaendelea kupika chakula chao, lakini anajua kabisa bajeti ya mtu mmoja hapa nitaitoa. Nitaiacha, mama anakuja anapika mwenyewe chakula ambacho. Na chakula unakuta pia hakilingani. Baba anaweza akawa anataka kula ugali, watoto wanataka kula wali.
Yeah. Wali.
Baba anataka kula ndizi, watoto wanataka kula.
Watu wanataka chipsi
Sasa uweze kumlisha baba tumesema eti chips useme ukavaa tu ukamlisha chips.
kwa sababu ya watoto.
Labda watu wanapenda, lakini sio ndio chakula rasmi kumlisha mwanaume chips au kumlisha makande. Labda watoto wasema leo tunakula makande. Tena baba naye chukua kande kula, hamna kitu kama hicho. Kwa baba pia anapenda kuulizwa.
Kwa hiyo wababa watengenezewe mazingira fulani.
Anaweza kaa pia unamjua kwamba leo nitabadilisha, nitamlisha hiki kesho kile, lakini ni vizuri pia kamuuliza hivi unataka kula nini?
Unatamani kula nini baba?
Wewe labda unawaza cha gharama samaki yako mkubwa, kumbe anataka ugali dagaa.
Kumbe yeye anatamani nguluka.
Mungu atusaidie pia katika eneo hilo tuwe na utulivu. Eneo hilo hatuna utulivu kwenye habari ya kupika, kwenye habari ya kumuuliza baba anakula nini, utulivu hamna kabisa.
Lakini kuna wanaume wengine wanaweza kumuuliza kwamba chochote.
Sasa unawaza mwenyewe hapo sasa. Kwa hiyo ni kitu gani ambacho nataka nimtengenezee
Amina. Kwa hiyo kumbe wanaume wanapenda kupikiwa, wanapenda kuwa wanawake tuwatii na tuwapende pia, si ndio?
kabisa. Amen. Lakini
Vipi eneo la mavazi, wanaume nguo zao wanatamani zifuliwe na kina nani? Wadada wa kazi au sisi wenyewe?
sasa ni sisi wenyewe.
Sisi wenyewe. Je, wamama tunalifanya hilo?
Inaweza kuwa ni msaada umesaidiwa, lakini wanaume wanapenda yani kwa faida pia ya kiroho. Yani inapaswa mwanamke uandae nguo za mume wako, ufue nguo za mume wako, kwa sababu hawa wadada wengi yani tumemchukua kwa mkubwa, hata nyumbani kwao pajui, yani uelewi mazingira yote. Wewe unajuaje rohoni unaweza kama una hakika kama yuko salama kweli? Kwa hiyo kwenye ndoa kunaweza kukatokea vurugu, mjui imetokea wapi, kumbe kwenye eneo dogo tu, chanzo tu, unaweza kama kwenye nguo kuna kitu kinafanyika pale pasipo mwenyewe kujua.
Chanzo cha
Lakini pia umakini, ukiwa unafua wewe, ukiwa unanyoosha wewe mwenyewe, ukiwa ni mtu wa rohoni, hautaacha kusema kitu kwenye nguo.
Kwenye nguo unazofua na kunyoosha,
Yes, hautaacha. Lakini pia usafi wa binti au umakini wa binti ni tofauti na wewe mama.
utakavyoandaa nguo za baba vizuri, kuzifua vizuri, unajua nguo uchafu mkubwa uko wapi.
Ni tofauti.
I see. Asante. Kingine, niongezee kingine hapo. Natamani wamama tujue vitu gani wanaume wanavipenda. Inawezekana kuna vitu ufanye. Mimi kuna mmoja nilienda kuongea naye akasema mimi saizi hata kumpikia simpikii. Nikasema umekosea. Hebu tuongezee kingine.
Yamkini amelaliwa ndo haya sasa anakuwa na maumivu, mtu anaishi na maumivu, mwisho wa siku sasa inatokeza pabaya, kwa sababu kuwa umelaliwa huwezi kusema siwezi kumpikia mume.
Nilichomwambia kwanza, kama unataka niendelee kuongea na wewe, niambie kuanzia sasa hivi utampikia mume wako. Kwa sababu naweza nikaongea na wewe alafu naondoka bado upiki.
Akaniambia niko tayari. Tena ni mtu mkubwa, daktari. Akaniambia niko tayari. Nikamwambia basi tuendelee na maongezi. Na ndoa yao Bwana ameitengeneza, imerudi kwenye nafasi. Kwa hiyo kuna vitu vidogo vidogo tu.
Kuna binti alikuja hapa katika kuongea kuhusu ndoa yao, lakini changamoto alichopitia, mashtaka alikuwa anapeleka kwa mamake mzazi. Kwa sababu mamake nisi anamjua binti yake kwamba akisema moja moja, yani ni roho ya ubishi ambayo iko ndani yake.
Okay.
Alichoona kwamba labda yamkini ndani yake hamna imani ya Yesu, ni mtu ambaye anapenda katika kumsikiliza ushauri kwa marafiki aliopata, si nini, kama basi kama ndio hivyo, mimi nina mtaalamu ambaye ni mzuri sana, nitaenda kukutafutia dawa kwa ajili ya kuponya ndoa yako, kumponya mume wako asiye kukugombeza, asiwe na kugombeza wala yani ile vurugu ile inapokuwa naielezea isiwepo.
Ishe, ishe.
Akaambia nipe kama siku 2-3, nitaenda kutafuta hiyo dawa, nitaenda kwa mganga wangu. Kweli mama akampa siku 2-3, akaambia urudi uchukue dawa, nimepata. Lakini akaja ni dawa ya unga, akamwambia huu unga una masharti yake. Ukikosa haya masharti utakuwa umekosea, hamna kitu ambacho kitafanyika.
Dawa itafanya kazi.
Sharti yake ya kwanza ni upendo. Anatakiwa yani baba anatakiwa umpende ili asijue kama unamloga. Lakini wewe umesema hutaki, kwa sababu yeye anasema hamtaki tena, anatamani asiwepo, afe.
Afe.
Akamwambia basi huwezi kumuua ghafla, lazima umuue kidogo kidogo mpaka atakapokufa.
Ya, haraka haraka.
Ukimuua haraka utashtakiwa, utaonekana wewe ndio umemuua mume.
Itajulikana kuna kitu.
Sasa anafanya ndio anaanza kutafuta dawa. Sasa hiyo dawa sasa ndio inakuwa ni sumu kumuua baba kidogo kidogo. Kwa maana hiyo sasa akamwambia sharti la kwanza lazima uwe umpikie mwenyewe, hairuhusiwi kupika msichana wa kazi.
Mtu mwingine.
Sharti la pili atakuwa umpende asijue kama unamwekea sumu.
Yes.
Na huyu mganga ndo amesema masharti namna hiyo. Kwa hiyo akapewa ile masharti yote ya majukumu ya mwanamke ndani, kutii sauti nzuri, hamna kwa mkali, hamna kufanya chochote kile. Lakini kila siku asubuhi mume anapoenda kuoga, wao anahakikisha amemwaga maka bafuni pale, ameweka na kwenye maji. Chai andaa mwenyewe, weka ile dawa ya unga. Yule baba atakufa taratibu taratibu.
Ya kumuua kidogo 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 kidogo.
Masharti yakaanza, safari ikaanza, kwa sababu umeambiwa atakuja kufa baadaye kidogo kidogo.
Taratibu.
Upendo ule akajikuta kumbe akampenda kweli, akakuta kuna mabadiliko makubwa sana kwenye ile eneo ambayo amepewa masharti. Akaja akarudi kwa mama yake akamwambia, mama, lakini amebadilika, ila roho inaniuma sasa, si atakufa sasa hii sumu.
Nikimuua itakuwaje?
Mama yake akamwambia, mimi hii niliokupa haikuwa sumu, huu ni unga wa muhogo. Nilikuwa najua wewe ndo ni mwenye makosa kwenye ndoa yako. Sasa nilipokupa haya masharti ukayatekeleza na ukaona mume kumbe si mkorofi, kumbe ni mtu wa kutii na anakupenda. Roho ikaanza kuumia, kwa nini afe? Ndio hiyo tabia uendelee nayo hivyo hivyo. Nilimshangaa sana yule binti, nikasema mama ana akili, angekuwa mama wote wako hivi.
Tumeponya ndoa nyingi.
Tumeponya ndoa nyingi. Kwa sababu leo mama tuko kwenye ndoa.
Tumeponya ndoa nyingi.
Hey, si mwache, anakufanya nini?
Simwache asikusumbue.
Asikusumbue. Yaani ni vitu ambavyo vinakufanya hata kichwa chako sasa kikakaa hivi, kweli kama mamangu amesema.
Shida iko wapi?
Shida kwa na mimi yani naachana na hivyo. Kwa hiyo huyu mama alitumia akili kubwa sana. Kwa mama kama hao natamani sana wangekuwa wako.
Kuna binti mmoja nilikuwa naongea naye, nikamwambia mwanangu, wewe ndo umesoma, una degree, una kila kitu, lakini ndoa haijawahi kusoma. Kwa hiyo Mungu akusaidie unavyoenda kwenye maisha ya ndoa. Naamini alinielewa.
Amina. Kipindi hiki ni kizuri, unaniuliza maswali kiasi kwamba najikuta naongea sana, lakini pia muda naye unatuacha.
Kwa faida ya wanandoa
Karibu kama una neno la kuongezea, tufunge kwa maombi
la kuongezea. Labda niweke maneno kidogo tu.
sababu muda umetuacha.
Hivi ni vyanzo vinavyosababisha wanandoa kukosa raha. Nitavitaja tu, sitavielezea, lakini uvijue. Kuingia kimakosa, wazazi kuingilia ndoa za watoto, watoto wa kambo, mawasiliano mabovu na lugha, mazungumzo. Hivi vitu tungekuwa na nafasi nzuri tungevielezea, lakini wewe jua hivyo. Kuingia kimakosa, wazazi kuingilia ndoa za watoto, watoto wa kambo, mawasiliano mabovu. Jamani, hivi vitu ni hatari. Vipo vingi, lakini angalau hivi ni vimekuwa kama vile vyanzo vikubwa. Kwa hiyo Tukijaribu kukaa vizuri kwenye maeneo haya, tunaweza tukajikuta ndoa zetu zinaendelea kupona na mwisho wa saa tunakuwa na paradiso iliyo njema.
Amen.
Amen.
Basi tuingie kwenye maombi. Wewe baba ulioko kwenye ndoa, wewe mama ulioko kwenye ndoa, lakini pia mkini wewe mtoto wako pia kwenye ndoa ya changamoto kama hizi tulizozizungumzia humu, unaweza pia ukaingia kwenye maombi kwa ajili ya kumwombea mtoto wako. Hata jirani pia anaweza kawa pia jirani unaona kabisa ndoa haiko sawa, ingia kwenye maombi kwa ajili yao. Ninaamini kuna kitu kitafanyika. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tuko mbele zako, tuko mahali hapa leo. Mungu, ulikuwa tuna kipindi cha kuzungumza kuhusu habari ya wanandoa ambayo ni sisi Bwana Yesu Kristo. Tumekuja mbele zako, utuchunguze vyema. Roho Mtakatifu ukatuchunguze. Yesu, chunguza kila mmoja mmoja. Yesu Kristo, unamjua moyo wake, tabia zake unazijua, ndoa yake unaijua na unaifahamu. Ninatubu nikiomba rehema kwa ajili ya ndoa Yesu Kristo. Naomba rehema kwa ajili ya baba huyu, naomba rehema kwa ajili ya mama huyu. Yesu, tunaomba ututengeneze, tunaomba tufinyange kwa upya. Finyanga mama huyu kwa upya, mfinyange baba huyu kwa upya Bwana, mawazo yake, akili yake, mwenendo wake. Yesu, sema naye. Mwingine amekuwa muongo kwenye ndoa yake, asemi kweli. Mwingine amekuwa Mungu wa rehema, ana chuki ya ajabu, hampendi mume wake. Na tubu kwa ajili ya hili, mtengeneze kwa upya.
Ndoa zetu Yesu.
Yesu aweze kumpenda tena mume wake, mtengeneze kwa upya, ampende tena Mungu wa rehema mke wake.
Gusa ndoa zetu Yesu, gusa ndoa zetu Yesu, gusa ndoa zetu Yesu, gusa ndoa zetu Yesu.
Yesu Kristo wa Nazareti hai, tengeneza hii ndoa Mungu wa rehema. Adui ameingia, adui ameingia, amerarua mioyo yao, ameachilia roho ya mafarakano ndani yao. Nami natubu kwa ajili ya hili Bwana, patengeneze kwa upya Mungu wa rehema, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai.
La Yesu, nakataa kwa jina la Yesu, nakataa kwa jina la Yesu Kristo,
Ninakataa kila roho ya uchungu, manunguniko yaliyojaa ndani ya huyu moyo huyu mwanamke.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu, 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 ingilia kati,
Yesu, futa haya manunguniko, futa hiyo roho ya uuaji ambayo imeingia ndani yake, futa Yesu Kristo wa Nazareti hai, katika jina la Yesu. Ninakushukuru Yesu kwa sababu uko pamoja nasi, unasema nasi Bwana. Mpe huyu mwanamke utulivu katika ndoa yake, mpe utulivu. Hebu mwambie ajichunguze wapi amekosea, katika eneo la chakula ama katika eneo la mavazi, katika eneo la kuheshimu ama katika eneo la kuongea. Yamkini kuna maneno makali ambayo anaongea katika kinywa chake pasipo mwenyewe kujua. Bwana Yesu, ninakutuma ukapate kumfinyanga kwa upya.
ingilia kati Yesu, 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 ingilia kati Yesu,
Nakutuma kwa baba huyu, yamkini hajawa mtulivu katika ndoa yake, hajamthamini mke wake, hajampenda. Na wanawake Mungu wa rehema wanapenda kupendwa. Hebu mwambie hujampenda mke wako. Bwana Yesu apate kutengeneza katika eneo hilo. Yamkini amekuwa na wanawake wengi nje, Yesu kamsemeshe. Yamkini amezidiwa hata katika eneo la uchumi, anashindwa kutunza familia yake, ndoa yake, kwa sababu amekuwa na wanawake wengi nje.
Jehova, onekana kwenye maisha ya ndoa, wanandoa wameumizana, wanandoa wameumizana.
Pesa imekuwa anashindwa kuigawanya. Bwana Yesu, ninatubu juu ya hili, ukamsemeshe, kwa sababu katika madhabahu Yesu Kristo amesema nitakuwa na mke mmoja, na huyu alisema nitakuwa na mume mmoja.
Baba, sema mwenyewe, tenda kwa ukubwa, tenda kwa ukubwa katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, lakini hayo hicho kiapo hawajakitimiliza, hawajakitendea haki.
Tenda sawasawa na neema yako, tenda sawasawa na mapenzi yako. Baba, sema mwenyewe, dhihirika upendo wako katika jina la Yesu.
Yesu Mungu wa mbinguni akapate Mungu kuwakumbusha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai.
Ndoa zetu pendeza,
Tunakataa mauti ambayo imebisha hodi kwenye ndoa.
jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Sikia mauti ambayo imetuma kwa huyu mama, sikia mauti ambayo imetuma kwa huyu baba.
kwa jina la Yesu,
We mauti, ninakuamuru kwa mamlaka jina la Yesu Kristo uachie hiyo ndoa.
toweka, toweka kwa jina la Yesu,
Ninakuamuru kwa mamlaka jina la Yesu Kristo mwachie huyu mwanamke. Ninakuamuru kwa mamlaka jina la Yesu Kristo mwachie huyu baba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai.
toweka kwa jina la Yesu. Achia ndoa yake, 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 achia ndoa yake katika jina la Yesu, achia ndoa zao katika jina la Yesu.
Yesu tutengeneze. Yesu ndio unayejua Mungu wa rehema. Ingia katika Tanzania yetu yote. Ingia Mungu wa rehema katika hii dunia.
Baba, ponya ndoa zetu, ponya ndoa zetu, ponya ndoa zetu.
Yesu Kristo tengeneza ndoa Yesu. Ndoa zikipona taifa letu limepona.
Taifa limepona Yesu, kanisa limepona Yesu.
Ndoa zikipona watoto wetu wamepona Bwana. Ndoa zikipona Mungu wa rehema hakutakuwa na roho ya mauaji wala vurugu zote zitajitokeza.
Ingilia kati Mungu muweza, ingilia kati mwaminifu, ingilia kati Jehova, ingilia kati jemadari mwema, ingilia kati mfalme wa wafalme, ingilia kati mwaminifu katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ndoa ikipona ukiwa kuna amani kwenye ndoa, na baba huyu kwenye ofisi atakuwa na amani, atakuwa na utulivu, atafanya kazi vizuri. Yesu, wewe ni Mungu mwenye nguvu, unayejua Yesu Kristo kutengeneza hili.
Asante kwa ajili ya uweza wako, tengeneza ndoa zetu, ninakataa kila uzinzi, fuatilia ndoa yetu.
Tengeneza hili Bwana katika jina la Yesu Kristo. Tengeneza moyo huyu baba ameraruka, amekuwa hamwamini mke wake tena.
Oh Yesu, ingilia kati, ingilia kati Yesu, ingilia kati, ingilia kati, ingilia kati Mungu 299 ukakae Mungu mpenda
Yesu mtengeneze, mtengeneze, mpe maneno pia mazuri kusema juu ya mke wake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Tunaomba Yesu tukiamini hakika Yesu uko mahali hapa Bwana Yesu, naona sikia maombi haya. Amen.
Amen.
Nikushukuru sana kwa kuwa pamoja nasi katika kipindi chote hiki cha wanandoa ambayo kwa tunalizungumzia hapa. Asante kwa sababu naamini kuna jambo ambalo litafanyika ama kuna neno ambalo umelisikia litakujenga ama utamsaidia kumjenga na yule mwanamke mwenzio ambaye unaona kabisa hajawa sawa katika ndoa yake. Nikuombe usisahau kusubscribe, usisahau kulike, usisahau kushare, kucomment ili usiwe Nyuma kupata hizi habari ambazo ziko ndani ya chumba cha siri. Uwe wa kwanza kupata mafundisho kama haya, uwe wa kwanza kupata maombi. Karibu sana. Nikushukuru sana kwa muda wako. Mungu akubariki sana. Amen.
Amen.